Ehe, rafiki yangu,
Ndio.
mara mwisho tulionana lakini ulikuwa hauko sawa. Shida ilikuwa nini? Maana tukupata muda kabisa wa kuzungumza.
Nabi wewe acha tu. Kiukweli kwamba kilichonitokea leo sitokisahau kwenye maisha yangu. Maana hisi ndio tukio kubwa sana ambalo limenikuta leo. Kuna sehemu nilikuwepo huko, yamenitokea mazegele. Mbio nilizotoka hapo, ndio maana hadi mimi nakupita pale. Kuna mtu nasikia ananiita, lakini sijui ni nani. Kwa hiyo kutoka pale break ya kwanza mimi nyumbani, mke wangu ananiuliza cha kumjibu sina.
Yaani mpaka nafikia hatua hiyo unanipita mimi ndugu yako. Eh? Ipo siku utapita mpaka kwako. Yaani pale kwako pale unapoishi na mkeo utapapita kwa ajili ya kupagawa.
Ah, unajua kazi zetu hizi zitakuwa za vipengele sana. Kwenye ile kambi ambayo nilikuwa na shoot bwana mwisho na mshikaji wangu yule jamaa mzee kupiga picha uzurungi yule. Sio unaelewa?
Ah, okay, Anelka.
Anelka. Kipindi nipo kule kuna kibinti fulani hivi nilikuwa nacho. Kipindi ninavyofanya kazi alikuwa anapenda sana kukaa pembeni hivi. Yaani alikuwa anaonyesha wazi ananihitaji.
Sisi hao tunawaita viburudisho.
Viburudisho.
Yaani viburudisho vya kambi, yaani vipo kwa ajili ya kutuburudisha.
Kwa ajili ya kutuburudisha. Kwa hiyo kama unavyojua, waga sisi wanaume wanangine ugataki dharau. Tuonekane tumetimia. Mimi yule binti yule nikaongeza maneno. Niliongeza maneno hajagoma. Unajua tena wapindwaji kwa kameramani hao. Mimi nikaongea na mwanangu Mshati, akanipa Aziz Ki. Nikaenda naye getoni kwake. Sasa kipindi nimefika kule, tumeingia ndani, dakika 90 zote zimeisha fresh. Nikamwambia nisubiri kwanza, nende nikaoge. Kipindi ninapotoka nje sasa, yaani nafungua mlango natoka nje tu, na nimesahau sabuni, narudi ndani, kuingia pale ndani na kutoka pale kitandani naona mtu kajifunika, shuka na linatetemeka nile. Lakini kidogo niko na zimepiga radi pale ndani pa. Yaani nilivyotoka hapo mimi, nilivyotoka hapo, hamna sehemu yote ambayo nimesimama zaidi ya nyumbani.
Kitu ambacho nimesahau kukuuliza ndugu yangu, huyo ni binti gani huyo? Kwa sababu sisi wanatasnia tunajuana.
Ndio.
Ukizingatia wewe kameramani, mimi producer.
Ndio.
Kwa hiyo mazingira kama hayo, kama ulivyozungumza, sisi ni ngumu sana wasichana si kutukataa, hususan katika mazingira ya kambi. Kwa hiyo naamini kabisa kama sitomjua basi niliwahi kumuona kambi fulani. Ni msichana gani?
Na niyo binti fulani hivi kwenye kambi yako ya kule uliona kushuti kazi mpaka kameramani akawa nani wamegombea mwanamke na director. Huyo binti alikuwepo kule, maana kuna mwanangu aliniunganishia kutokea kule.
Yupoje?
Binti fulani hivi ana kimo kidogo white fulani hivi. Sijui nizungumze nani, anaitwa nani?
Huyo atakuwa Lulu.
Lulu. Nimemwona Lulu.
Na wewe ulimpataje pataje?
Lulu. Ah, huwezi kuna niu yule mshikaji Eliki ndo aliniunganishia. Alikuja kuna director fulani kwenye kambi yako alikuja mara moja. Hiyo ndo aliniunganishia kwamba akaja kwenye ile kambi pale.
Ingekuwa kama umenishirikisha na kama ningekuwa nafahamu, ningekwambia juu ya changamoto za huyo msichana.
Ndio.
Yaani huyo msichana katika ile kambi yangu ile ya mwisho iliyotokea changamoto, watu wakapigana nusu ya kuuana wakavunja kambi. Yeye alikuwa na changamoto kubwa sana. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa na matatizo yeye akiwepo. Yeye alikuwa anapandisha. Mida yake ilikuwa ile ile kuanzia saa 3, saa 4 mpaka mnakesha usiku. Maana yake kuna muda tulikuwa tunafika kipindi hatushuti sini za usiku. Yaani anapandisha watu wanahangaika na yeye tu.
Da! Unajua nini? Basi yule binti atakuwa mchai mwanangu. Kwa sababu gani ujue? Hata kuna mshikaji pale location aliniambia ambaye huyu demu anaishi na bibi yake tu. Hasa matokeo nikiyalinganisha hivi, picha naipata nilichokiona mwanzo wa rafiki yangu.
Mimi nafikiri ni vitu ambavyo vinashabihiana. Lakini yote na yote ni muda sasa hivi wa kutulia na shemeji ndugu yangu. Yaani kutulia na mkeo, kwa sababu nikimwangalia mkeo ni somo kwa wanawake wengine wengi. Ni mwanamke ambaye katulia na kuheshimu. Hizo changamoto hizo imefikia hatua yawezekana manunguniko yake. Ndio maana majanga yanakukuta. Sasa ipo siku utalala na mtu utajikuta uko juu ya bahari.
Ah. Mimi kikweli nitakuwa balozi kwenye jambo hilo. Yaani mimi nataka niachane nao kabisa. Yaani kwanza nataka ni staff kabisa. Nikienda kambi nikiona na wake, nataka nione kama na mume zangu tu. Kwa sababu ninapoendelea huku nitaja kupata jini afa itaniendesha nikamwacha mke wangu. Basi kwa mimi ngoja niwahi mtaani kwanza.
Hamna noma, kwa sababu vipengele viko vingi ndugu yangu.
Poa basi.
Poa.